Ya, tuna mechi dhidi ya Power Dynamos, mabingwa wa Zambia. Ni mechi ngumu. Kwanza lazima tusimame kwenye mstari huo. Ni mechi ngumu sana tunakwenda kucheza. Ukweli ni kwamba Power Dynamos na Simba ni mbingu na ardhi. Yaani tumewaacha mbali sana in terms of mafanikio kwenye level ya kimataifa. Lakini when it comes to football match ya dakika 90, ule ubora wenu wote mnauweka kando, mnakwenda kuangalia siku hiyo mmejiandaa vipi. Bahati nzuri ama mbaya, Power Dynamos tumecheza nao ni juzi tu hapa kwenye tamasha letu la Simba Day na tukamnyoa goli 2 safi kabisa. Lakini lazima tu kweli ya kwamba tusiwategemee Power Dynamos tuliowaona kwenye tamasha ndio tutakawaona wakiwa nyumbani kwao Levy Mwanawasa. Tusitegemee Power Dynamos ambao walicheza kwa kurelax kwenye tamasha la Simba Day ndivyo watakavyocheza kwenye mechi ya kuwania kufuzu kuingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwanza hawana historia nzuri na hatua ya makundi, wanataka kuandika historia yao Power Dynamos. Wanataka na wenyewe kutengeneza kaufalme kao kwenye michuano ya kimataifa. Na in fact wanatuonea donge namna ambavyo tumekuwa na mafanikio kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo watakuja kupambana kwa hila yote kuhakikisha kwamba na wao wanafanya vizuri, wanaingia kwenye historia ya kuingia hatua ya makundi ya ligi mabingwa Afrika. Lakini lazima wakumbuke kwamba sisi ni Simba Sports Club. Hatua ya makundi ni eneo letu la kujidai. Yaani ni sehemu ambalo tukilala, tukiamka tunaangukia makundi. Itakuwa ni fedheha ya hali ya juu sana kwa Simba Sports Club kushindwa kuqualify hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo lazima tuingie kwenye mchezo huu tukitambua ya kwamba tunayo dhima kubwa ya kutupeleka hatua ya makundi. Na sisi sio tunataka kutimiza malengo ya kucheza hatua ya makundi. Hatua ya makundi ni sehemu ya mapito yetu kuelekea kwenye malengo yetu. Wapo watu hayo ndo malengo yao, yani mtu ana miaka 80 lakini malengo yake ni kucheza hatua ya makundi. Sasa huyo sio Simba Sports Club. Simba Sports Club makundi tunapita, yani ni njia ya kwenda tunakotaka kwenda ambako ni kwenye robo na nusu finali. Sasa hatuko tayari kuona Power Dynamos anatuzuia njiani. Tunamheshimu, mechi itakuwa ni ngumu, na ndio maana tunahitaji kucheza mechi nyingi za kirafiki, ndio maana tunahitaji kuweka kambi tulivu, kambi iliyokuwa bora, ndio maana tunahitaji kwenda na mashabiki wetu, yani tufanye maandalizi yote ya nje ya uwanja yaliyokamilika kwa 100% ili twende tukafanye vizuri katika mchezo wetu. Na sisi Simba, hizi nchi za kusini mwa jangwa la Sahara, Afrika Mashariki, tumeshazigongea muhuri, tunatakiwa tuwafunge nyumbani kwao na nyumbani kwetu, kama ambavyo tuliwafanyia wale wa Angola, kama ambavyo tuliwafanyia wale wa Malawi. Kwa hiyo watu wote wa kusini mwa jangwa la Sahara, Afrika Mashariki, Simba ndio mbabe wao. Kwa hiyo malengo yetu ni kuona kwamba tunavuka kwa kumtoa Power Dynamo na tunakwenda hatua, lakini lazima tuwe very smart kwa sababu hii ni mechi ambayo ya kimtego. Ukifungwa out, na kuna mabadiliko ya kanuni, nyote mnajua, ukifungwa kwenye hatua kama hii ya Champions League unasubiri mwakani, yani unakwenda eda ndefu mpaka mwakani michuano itakapoanza. Tofauti na zamani, ukipigwa kwenye Champions League unakuja kukutana na wenzio huku unaofanana nao, unaanza kuwaburuza. Sasa hivi ukifungwa, shughuli imeishia hapo, utasafiri tu kwenda zako Kigoma, kwenda zako Ihefu, kwenda zako sijui Mbarali, yani humu humu ndani tu, international imeishia hapo. Ni kweli mechi na Yanga ya kirafiki haiwezi kutupa kipimo halisi tunachokihitaji, kwa sababu level zetu na wao ni tofauti sana. Hapo namzungumzia mtu ambaye anafikiria nusu finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya timu ambayo inawaza ikacheze group stage. Yani sijui mnanielewa. Sasa mtu ambaye anaifikiria group stage, yani group stage, yani anawaza group stage, Alafu mimi ambaye nafikiria kwenda nusu finali ya ligi mabingwa barani Afrika, tukicheza hiyo mechi inakuwa ni kama Tom and Jerry, Tom likubwa alafu kajeri kadogo, yani tunakuwa tunajidanganya wenyewe. Na ili tupate ile testi halisi lazima tupate timu ambayo inafanana kaliba na Simba. Power Dynamos usiwachukulie poa poa, ukienda kichwa kichwa anakuadhiri. Kwa lazima tufanye maandalizi mazuri kwa kucheza mechi competitive, yani mechi ambayo watu watatupima physical, lakini kiufundi vile vile. Sasa ukicheza na watu wengine, mtu kapania mali tu akufunge ashangilie, haupati ile ladha ambayo wewe unajiandaa nayo. Kwa hiyo tutaangalia zaidi timu nzuri yenye manufaa na Simba Sports Club. Azam ni mshindani mzuri, lakini Azam ukimpelekea moto sawa sawa anavunja mechi. Sasa unakuwa hujapata kile kipimo ambacho wewe umekikusudia kujiandaa nacho. Kwa hiyo tutaangalia wapinzani wengine zaidi. Huyu hapana.